Naitwa Caroline Robert Mageni, ni wakili mpya niliyeapishwa siku ya leo, nina furaha sana. Imezungumziwa kwamba tunatakiwa tu participate kwenye legal aid na tuhakikishe kwamba tunasaidia jamii yetu na tusiwe sababu ya vyanzo vya matatizo kwenye jamii yetu. It's a really good opportunity kwa watu kuweza kusaidia jamii yao, and nahisi hii imetokana na mawakili wengi kusahau kusaidia jamii rather than wanaweka maslahi yao mbele kwanza before kusaidia watu. Kwa hiyo I think it's gonna be a good opportunity. Kuna mawakili wengine maadili yao sio, they don't, haziendani na profession yao, lakini naona kwa kuendelea kuwakumbusha watu hivi tutaendelea kukaa kwenye mstari sahihi.
Asanteni. Mimi naitwa Wakili Maduhu Kulwa William. Ni wakili mpya ambaye nimekuwa admitted leo hapa na Jaji Mkuu wa Tanzania Profesa Ibrahim Juma. Jumla ya mawakili ambao wamekuwa admitted hapa leo ni mawakili 335. Na wote hawa sasa kuanzia leo ni mawakili rasmi, na wananchi wakitaka kujua kwamba ni wakili au sio wakili, wala hamna kutumia nguvu kubwa sana. Wanaingia kwenye mfumo wa mahakama unaitwa e-wakili, naandika jina la wakili unayemtaka. Kama ni wakili kweli halali, utampata kwenye mfumo, itakuja picha yake pale na itaonyesha kama anaruhusiwa au haruhusiwi. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba tu kama alivyosisitiza Mheshimiwa Jaji Mkuu na waongeaji wengine kwamba unapokuwa wakili sio tu kuwa na cheo au una jina la kuitwa wakili, lakini pia ni unakuwa na mchango wa kwenda kuchangia kwenye jamii. Kwa mfano, sasa hizi jamii yetu ina matatizo mengi sana. Tuna wananchi wengi wana matatizo ya kisheria, migogoro ya ardhi ni mingi huko vijijini kwetu, huko wilayani kwetu. Kwa badala tu ya kujikita kwenye biashara au kufanya kazi ya kibiashara, lakini pia ni wajibu wa wakili kwenda kusaidia jamii zetu, kwa mfano legal aid, kwenda kutoa msaada wa kisheria kwa wananchi ambayo kuna siku ambazo tunazijua, kuna Law Day ambayo inafanyika kila mwaka, kuna wiki ya legal aid inafanyika kila mwaka, na kuna wiki zingine mbalimbali ambazo kunakuwa na matamasha. Kwa mfano saa hizi tuko katika wiki ya Sabasaba ambayo itahitimishwa katika tarehe 13 mwezi huu. Pale kuna banda la TLS liko pale. Kwa hiyo ni fursa pia wananchi, mawakili wakatumia fursa hii kwenda pale Sabasaba kutoa msaada wa kisheria, kwa sababu tayari wao ni maafisa wa mahakama na wana wajibu wa kusaidia mahakama na nchi kwa ujumla kwenye uelimishaji wa mambo mbalimbali ya kisheria kwa Watanzania ambao ni vulnerable, yani Watanzania ambao hawana uwezo wa kulipia huduma mbalimbali za kisheria. Lakini pamoja na hapo ni kwamba pia ni wajibu pia wa wakili kusaidia serikali, kwa maana kwamba tunajua kila mwaka kupitia bunge serikali inapeleka miswada mbalimbali. Pia ni wajibu wa wakili kupeleka maoni yake kuisaidia serikali na bunge ambao ni chombo cha kuwakilisha wananchi juu ya mswada ambao unakwenda bungeni, juu ya faida mswada huo na madhara ya mswada huo kama utapita. Kwa hiyo sisi kama wakili ambao tumeapishwa leo, wajibu namba moja ni kusaidia jamii yetu tunakoishi kwenye mswada, katika misaada mbalimbali ya kisheria kwa wananchi ambao hawana uelewa masuala hayo. Lakini pili ni kusaidia Watanzania kupitia bunge letu juu ya miswada ambayo inawasilishwa, namna ya implication ya sheria hiyo kama itapita katika jamii. Lakini la msingi zaidi ni ambayo nataka nitoe wito kwa mawakili wenzangu ni swala la maadili. Umeona wazungumzaji wote hapa wamesisitiza swala la miiko, swala la maadili, kwamba muda mwingine mawakili vijana tunakuwa na tamaa. Unaapishwa leo, unapata hela, unasema unapata dili. Una sign, unatumika muda wako kusaini nani ambazo haziko kwenye nani, kwenye mtiririko wa kisheria. Sasa unaingia kwenye mambo ya utakatishaji wa fedha, na unajua makosa yake ni makosa ya uhujumu uchumi. Kwa hiyo ukikuta unakosa kutakatisha fedha, maana yake inakuwa kosa haina dhamana. Wakili kijana unaharibu ndoto zako na image yako kwa sababu za mambo kama. Lakini cha mwisho sasa ni kwamba pia tujiepushe sana na matumizi ya mitandao. Unakuta wakili kijana anakwenda Twitter au anakwenda Instagram, anaanza kumkashifu judge. Na tumeambiwa kwamba hapa sisi ni maafisa wa mahakama. Kwa hiyo kama una jambo unataka kushauri au una jambo unataka kukosoa au kuna hukumu imetoka ambayo ungependa kutolea kauli, basi tukosoe kwa fadhaha au tukosoe kwa minajili au kwa mujibu wa maadili yetu ya wakili. Sio unakwenda kwenye mitandao huko unakuwa ni sehemu ya wachangiaji, unamtukana jaji, unamtukana hakimu, unamtukana jaji kiongozi, unamtukana jaji mkuu ambao ni kiongozi wako amekuapisha leo hapa. Kwa hiyo tuna wajibu wa kukosoa, wa kutoa maoni yetu, lakini tutoe maoni yetu kwenye forum sahihi na kwa fasaha na kwa lugha fasaha. Kwa mfano, unakuta kesi iko mahakamani haijaisha, tayari wakili ameshajitokeza unakosoa, au tayari mwenendo wa kesi kunaendelea, tayari wakili ameshajitokeza kwenda kukosoa. Kwa hiyo tukosoe Tutoe maoni yetu kama wakili vijana, lakini maoni yetu yasiende nje ya utaratibu wa kimaadili ambao sisi tumewekewa hapa na leo tumeaswa kila mmoja kuyafuata. Lakini cha mwisho kabisa ni kujiepusha na mambo ya kisiasa, kwamba wakili sio mwanasiasa, wakili ni afisa wa mahakama. Simaanishi kwamba wasiende kugombea au kushiriki shughuli za kisiasa, lakini kujionyesha wazi wazi unasapoti jambo fulani ambalo na mlengo wa kisiasa ni kinyume cha maadili ya wakili. Kwa hiyo tukafanya kazi zetu kwa mujibu wa miiko, misingi na maadili ya taaluma yetu ya wakili, ili kutoifanya image ya wakili ionekane ya watu wahuni. Kwa sababu unajua wakili unapofanya kazi zako, hapo haribu wakili mmoja, basi anaonekana mawakili wote ni wabovu. Kwa hiyo tuhitaji sana kulinda brand ya hii discipline, ya hii taaluma ambapo tumewakuta wenzetu, tumewakuta wazee wetu, tumewakuta masini huko, basi tuendeleze mazuri ambao wao wameyatangulia au wameanza kuyafanya kabla yetu, kuliko kwenda kuonesha tabia ambazo sio, basi inaonekana kwamba kumbe mawakili vijana wote wanaonekana ni wahuni, kumbe wachache ndio wanaharibu. Kwa tukafanya kazi kwa mujibu wa sheria na maadili, lakini cha msingi kama nilivyosema, sasa hizi kuna sheria ya utakatishaji fedha ambayo inaonekana kuwa ni mwiba sana kwa mwakili. Kwa mwakili vijana najua wangependa kuwa na mafanikio ya haraka. Tunapenda shortcut. Angependa apate deal la milioni 200, basi hata kama ni deal ambayo ni haramu, sio la kisheria, sio halali, unajiingiza huko. Kwa hiyo sheria hii ya utakatishaji fedha na saizi mwaka jana ilifanywa marekebisho, nadhani mwaka huu ilifanywa marekebisho, inazungumzia kwa mfano neno kutakatisha, inajumuisha vitu vingi sana ndani. Kwa hiyo nataka niwasihi sana mwakili vijana kwamba tujiepushe sana na kuingia transaction ambazo zitapelekea tena kwenye makosa ya utakatishaji. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Brigita Isidori Mhumba, ni wakili mpya ambaye nimeapishwa leo. Najisikia furaha sana kuapishwa siku ya leo kwa sababu safari hii haikuwa nyepesi, ilikuwa na changamoto nyingi, lakini bado Mwenyezi Mungu akanisaidia, nikawa kati ya miongoni mwa watu ambao wameweza kufaulu na kuweza kuapishwa siku ya leo. Alafu kuhusiana na nasaha alizozitoa Mheshimiwa Jaji Mkuu kuhusu huduma za msaada wa kisheria ambazo tumezoea kuziita kama legal aid, ni huduma za msingi na ambazo zinatakiwa ziwafikie watu, kwa sababu sisi kama wanasheria ni maafisa wa mahakama ambao tunatakiwa kuhakikisha haki za watu zinapewa kwa watu, zinatolewa kwa watu kwa wakati. Kwa hiyo kuhusiana na issue ya legal aid, nadhani ni jambo jema pia sisi kulizingatia, tukilifanya kwa weledi na maadili ya kazi.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.